Tanzania inahitaji takriban bilioni 691 ili kuangalia wananchi wasiojimudu kutoka kwenye kaya milioni 4 na ambao ni wanawasilisha asilimia 26 ya total population. TASAF imewatambua milioni 1 mpaka sasa na wataendelea hivyo kwa kipindi cha miaka 3 kufikia mpaka kuwaona hawa milioni 4, na hawa ndio ambao watatulazimisha ima faima tukaitafute bilioni 700 kila mwaka ndani ya bunge hili kuanzia mwaka huu tuweze kufikia malengo ya kuleta tabasamu kwa wananchi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Makusanyo yaliyokadiriwa ni bilioni 200 na sisi tunahitaji bilioni 691. Hii ni deficit ya takriban bilioni 500 ambayo mpaka dakika hii bado tunaumiza vichwa wapi mwaka huu 26 tutakwenda kuitafuta. Kupitia kitabu hichi cha budget nimegundua kwamba kuna ongezeko la kodi, na naanza moja kwa moja kwenye kodi ya tumbaku. Shilingi 10 kwa kila sigara 1,000 au paketi 1,000 zimejikusanya na si haba, zimeleta bilioni 7.5. Lakini nikitazama demand ya bilioni 700, hili ni ongezeko la asilimia 1 tu, wakati kuna uwezekano tunaweza tukapata hata asilimia 100 ya tunachokihitaji kwenye universal health coverage, bima ya afya kwa wote. Wizara imetuletea kwenye kamati tathmini ambayo pia inaleta mwanga na matumaini kwamba pamoja na kwamba gharama zinazochangiwa kutoka vyanzo tofauti kutokana na tobacco ni bilioni 183, bado gharama ya cost ni kubwa mno, bilioni 824. Inatukosti directly na indirectly. Magonjwa yanayotokana na tobacco yanaathiri uchumi kwa kutokana na watu ambao wanaathirika. Nikajaribu kutazama mifano tofauti. Kwa mfano hapa Afrika, Ghana peke yake inatenga asilimia 2.5 ya bajeti nzima kulenga moja kwa moja kwenye bima ya afya. Tukiazima asilimia hii tukaitazama katika ngazi ya Tanzania, basi pengine tungevuna trilioni 1.5 ya universal health coverage. Ukiangalia Singapore, wao wana asilimia 85 kutoka kwenye tobacco na alcohol combined, na Mheshimiwa Mwenyekiti, hii wanaita sin tax, sin kwa maana ya dhambi, na wana uwezo wa kuiangalia universal health coverage kwa kiwango kikubwa. Sisi hapa bado tuna fursa ya kutazama health taxes ambazo combined nazitaja ni tobacco, alcohol na sugary beverages. Wizara ya Afya ilituletea cumulatively kwamba tukikusanya kodi zifuatazo tutavuna bilioni 389, na hii inatofautiana na ile 7.5 ambayo tumetoka kuiangalia. Saruji, vyombo moto chakavu, cables, satellite, tunaiona hii ni encouraging, lakini waheshimiwa wabunge, niruhusuni kwa dakika chache niwalete kwenye tathmini ambayo WHO mwaka huu ilishirikiana na Tanzania kuziangalia upya health taxes na kutuashiria tuna uwezo wa kuvuna bilioni 500 kila mwaka, zote zikaenda kwenye universal health coverage. Nikianza na tobacco, wametoa clear recommendation kwamba Tanzania is under taxing tobacco products. Sisi tuna asilimia 31 ya retail price ya packet. Ikilinganishwa kwenye Afrika kuna asilimia 45 nchi za Afrika cumulatively. Kenya ukitazama excise tax yao, wao wanatupita mara tano kuitax tobacco. Globally average per retail price ni asilimia 63. Ina maana sisi na global average peke yake sisi ni nusu au mara mbili ndio ipo duniani. Kazi bado ni kubwa ya kufanya. WHO wana recommend nini? Nchi zote zifike asilimia 75. Watanzania sisi tuko 31, na Mauritius Mwafrika mwenzetu yeye ana asilimia 78. Kwa hiyo hapa kuna masala ya kujiuliza, huu kweli ni wakati wa kuzifumbia macho hizi taxes, pahala ambapo wafadhili wa afya wameondoka, pahala ambapo tuna nia thabiti ya Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa bima ya afya kwa wote, pahala ambapo nchi inaamua kwenda business unusual kutoa healthy population. Tuna haja mwaka huu 26 27 kuiangalia tobacco. Sigara imekuwa more affordable over the years. Na kwa sababu gani? Uchumi wa Tanzania umepanda, kipato cha Watanzania kinapanda.
Sigara ikibaki pale pale, maanake sigara inakuwa rahisi zaidi. Mimi nikichora curve mbili hizi nitasema kwamba sigara inapungua ughali wakati nchi nyingine za Afrika zote zinapandisha ughali. Kwa nini Tanzania inapingana na nchi nyingine zote kwenye hili swala la tobacco? Kuna namna ambavyo tax avoidance inajitokeza kutokana na structure ya tobacco inavyokuwa taxed. Vipengele tele vya kupishana pishana, sigara yenye filter, sigara isiyo filter, sigara yenye hichi, sigara yenye kile. Kwa nini kusiwe na tax moja ya tobacco? WHO ikatoa two recommendations, kuwe na tax moja, na tax hii sio lazima asilimia 30 ipande moja kwa moja mpaka 75. Ina uwezo wa kupanda taratibu kwa miaka 3, 20 20 20, ili kidogo nchi iweze kujipanga na hii kodi. Tutavuna nini? Naomba nitoe nambari. Tukipandisha 20 mwaka huu inatupeleka kuvuna bilioni 500. Hii ni WHO combined assignment na Wizara ya Afya Tanzania. Mwakani tutapata bilioni 570, mwaka unaofuata tutapata bilioni 647. Tunajiuliza wapi tutapata pesa za universal health coverage. Consumption itapungua kwa asilimia 2, magonjwa yataondoka, magonjwa yatokana na tobacco. Na ninazungumza cha kwanza, premature deaths tunaweza kuziondoa. Hii ni nchi ya champion. Tunajiuliza tutapata wapi pesa za kwenda kuwapa free care wasiojiweza, mama, watoto, kujenga facilities zinazolinda utu na uzazi. Sasa kumbe alcohol inaweza kutupa zaidi kuliko tobacco, kwa sababu market value yake ni kubwa, consumption ya watu ni kubwa, ina uwezekano ikatupa 500 nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii trilioni 1 ya afya tunaihitaji sana. Si wakati wa kufumbia na macho tukawatazama wavuta sigara wakijiathiri wenye wao, wakiwaathiri wanaozunguka kuenjoy moshi wao. Ni lazima tushushe consumption, tupandishe revenues, tukawatibu Watanzania.
Asante sana Mheshimiwa Ziana.
Mheshimiwa, dakika moja naomba nimalizie sugary beverage. Sugary beverages tunazipa asilimia 1.5 ndio tax tulioitunukia kwa furaha kabisa. Nchi ambayo ina NCDs, magonjwa yasiyoambukiza, asilimia 66 ya magonjwa yanayokwenda hospitali. Watanzania wanaumwa, tunazifumbia macho sugary beverages. Inakuwaje Coca-Cola itakuwa na tax inayokaribiana na maji? Kwa nini tusiondoe kodi ya maziwa tukapandisha kodi ya sweet beverages? Asilimia hii 1.5 ni ndogo kuliko nchi nyingi Tanzania na Afrika na duniani, na bado tunakuja kuona idara ya kinga mwaka uliopita ilikuwa imepewa fedha sifuri. Tutapona vipi bila prevention? Naomba kuunga mkono hoja, yaliyobakia nitawasilisha kwa maandishi.